Ah, dada mambo.
Poa. Poa. Kwanza tengua kauli yako mwanangu. Mimi sio dada saa.
Vipi kwani?
Wewe unaona nimevaa madela hapa?
Wewe sio dada?
Wewe unanionaje mwanangu?
Wewe umeumbika mtoto masharafu nazingua.
Wewe mwanangu utakuzingua.
Maneno asiwe mengi, saidie basi hata namba yako.
Wewe mwanangu utakuchenjia sasa hivi.
Shida nini sasa dadangu?
Potea mwanangu, wewe unataka.
So nisikilize basi. Mimi nimekuelewa kinoma.
Potea babu, wewe unataka badi kushoto mwanangu.
fresh Badilika lakini dada, mimi nimekuelewa kinoma.
Potea.
Sawa. I love you.
Nisamehe, nakuomba nisamehe, nisamehe, na huruma nione. Mara ngapi nakukosea Mungu wangu, mara ngapi wanisamehe, mara ngapi ninapotea Mungu wangu, wanitafuta njia nirejee. Wakati mwingine natenda dhambi kwa makusudi, nikijua kuwa ninakukosea. Wakati mwingine natenda dhambi kwa utashi wangu, nikijua kuwa nakukosea Mungu wewe.
Ana mambo.
Poa, mzima?
Mzima. Jamani, ulikuwa wapi? Mbona nimekuja kwako juzi sijakukuta?
Ah, kuna sehemu nilienda mara moja, maanake niliambiwa kwamba Jackson yupo huko, kwa hiyo ndo nilienda kumuona ila sijafanikiwa kumkuta.
Jamani, usijali mwaya, ipo siku tutaonana naye Jackson wako.
Sawa, ni jambo jema.
Okay, mimi nilikuja bwana nyumbani kuambia tu twende kwa mtumishi wa Mungu Amosi.
Ah, hamna shida. Kama una muda hata sasa hivi tunaweza tukaenda.
Ah, kwa sasa kuna sehemu naelekea. Hebu ngoja nitaona. Nikiwa na muda nitakucheki basi. Naweza nikakupigia simu ama nikaja hata hapo nyumbani kwako.
Haya, sawa, haina shida.
Haya, poa.
Haya, baadaye.
Hivi mwelekeo wa maisha yangu si yanaelekea wapi? Tukiangalia nimetoka mkoani nakuja kwa mjomba napo hata hapaeleweki, na alisema ameoa, shangazi hayupo, hata mtu wa kupika hamna. Sio nilifanya kwa kukurupuka tu. Ah, maisha bila kazi jamani, inaumiza sana. Sasa hapa si nifanyaje hapa? Niingie mtaani makundi, jiunge bwana na makundi tu mimi nipate hela bwana. Maisha gani haya sasa? Au mjomba aliniambia kuna demu mmoja ananitafuta. Kwa nini nisimtimbie pale? Si nitampata wapi? Anisaidia hata kiasi chochote wana, mimi sielewi hapa. Kumwomba mwanamke hela nao ni jao, atakubali kweli? Ila yule ananipenda na imani atanisaidia tu, haina shida. Ngoja nimtimbie kwanza huko. Dada, mambo?
Poa kaka.
Mzima?
Mzima, sio?
Samani bana.
Bila samani.
Nilikuwa namuulizia mdada mmoja hivi bonge bonge fulani hivi kama umbo nane hivi. Sijui unamjua?
Dada mmoja bonge bonge?
Eh.
Hapana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson.
Jackson.
Eh.
Hivi umesema dada yuko vipi?
Bonge bonge hivi, maji ya kunde, alafu anapenda kusuka kama mimi.
Hapana. Simfahamu.
Umfahamu?
Ya, simfahamu.
Da. Nitampata wapi sasa?
Labda ukaulizie ulizie na wengine huko utampata tu.
Ah, basi poa dadangu, asante kwa muda wako basi.
Aya, poa, usijali kaka.
Haya, baridi.
Aya.
Haya.
Anaitwa Jackson. Dada au ni ana nini? Au atakuwa ana? Atakuwa ana huyu. Sema ameshafika mbali. Au atakuwa ana nini? Ngoja nitampigia simu nimwambie kwamba nimekutana na mkaketi anaitwa Jackson. Atakuwa ndo huyu. Sio kwamba ndo huyu ambaye ana ananiambiaga Jackson. Jackson. Ngoja.
Oi Jackson, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Na mbona upo hapa? Nilikuwa nakutafuta kila sehemu, hata kwa mjomba wako haupo pia.
Bana wewe acha tu maisha. Nilitoka kidogo, kuna kazi fulani nilipata kwa nienda kufanya.
Kazi gani?
Unajua kazi za mjini ndugu yangu. Kwa lazima upambanie kama kazi ukipata.
Ila nilikwambia uachane na hizo kazi umrudie Mungu. Ona sasa maisha kwako yashakuwa magumu hadi ushaanza kusuka kama mwanamke.
Kwani kusuka kuna ubaya kwa mwanaume? Mbona na nyie mnavaa suruali? Alafu nimekumbuka kweli. Naomba unisaidie basi hata 2000 tu nipate ya kula, mwenzio hapa sijala. Si unajua tena.
Inabidi ubadilike. Tena inatakiwa hapa nikupeleke kwa mtumishi.
Chanza mambo yako sasa. Kwa mtumishi tena?
Ndio.
Sasa nikafanyaje mimi kwa mtumishi?
Twende tu.
Mambo shoga yangu.
Poa, karibu.
Asante, habari za hapa?
Ni nzuri za wewe?
Njema tu. Rafiki yangu yaani nimekuja kutumia hii nafasi kuongea naye. Ile siku nilivyokuja nikuta kwenye alfani hivi ya mawazo kikukuta nini?
Shoga yangu wewe acha tu, yaani nashindwa hata nikuelezeje. Hapana, ni mambo tu ya mahusiano ndio yananisumbua, mapenzi yananisumbua sana.
We, kuna kijana anakusumbua nini?
Ya, kuna mkaka nampenda, ni mtumishi. Sasa nilimfukuzia, najitahidi kumweleza ukweli, anaanza kuniletea mambo ya kwenye Biblia, mara sijui nini. Yaani ananikwaza kweli yani.
Shida kubwa, kwani anaishi wapi?
Huyo mkaka anaishi mtaa mmoja unaitwa sema nimeusahau. Ni au ukipita njia hii hapa hivi ukienda kule mbele kidogo kule kuna kona inaingia mkono wa kushoto.
Ukienda mbele kidogo ukiulizia tu kwa mtumishi Amos, nadhani watakuelekeza.
Ndio. Ah, kwa mtumishi. Ah, okay.
Utapapata.
Ah, sawa, pia nimefurahi sana ila mimi sio mkaji sana. Kwa hiyo acha nikuache kwa heri. Ondoka.
Basi asante kwa kuja kuniona, shukrani.
Okay. Asante.
Msalimie mama.
Okay.
Haya.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Karibu sana mtoto wa Mungu.
Asante mtumishi, asante kwa maombi yako.
Ndio.
Nimemwona Jackson.
Oh, haleluya. Jambo la kumshukuru Mungu sana.
Amina. Ila kuna kitu kimoja nimemwona amebadilika sana, yaani bangi anavuta, yaani anasuka hadi kusuka.
Ndio.
Naomba unisaidie hapo mtumishi.
Usijali kwa kuwa jambo la kwanza ashapatikana, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Hayo mengine yataenda yanabadilika kidogo kidogo. Cha kukusaidia hapa, inabidi ukasome kifungu kile cha Zaburi ya 23. Ile Bwana ndio mchungaji wetu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atambadilisha, ila usiache kuomba mtoto wa Mungu, kwa maana ashaonekana Mungu ana haja naye.
Amina. Amina mtumishi.
Pia uendelee kumshawishi, umlete tuombe naye pamoja, atabadilika, usijali.
Amina mtumishi.
Amen. Karibu sana.
Asante mtumishi. Ah, kwa heri.
Haya, kwako pia.
Bila shaka hapo ni kwa mtumishi Amos.
Hujakosea, karibu.
Sawa, habari yako?
Salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio, karibu.
Asante. Bwana Amos,
Ndio.
kuna jambo limenileta.
Oh, karibu.
Asante. Kuna mdada fulani hivi rafiki yangu.
Oh, mdada anahitaji maombi au anahitaji nini? Au huduma yoyote ile?
Hapana,
Kumbe anahitaji nini?
ni rafiki yangu tu, kuna kitu kinamsumbua.
Oh, kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Wewe mlete tufanye maombi, kila kitu kitakaa sawa.
Hapana mtumishi, sio hivyo.
Oh, kumbe ni nini ndugu yangu?
Yaani kuna jambo lilikuwa linamsumbua sana.
Oh, ndio, kwa Mungu kila jambo lazima litatulike. Kwa hiyo shida zote za wanadamu, wewe usihofu. Wewe ukija naye kila kitu kitakaa sawa.
Okay, basi mtumishi, sio hivyo, ila naona unielewe. Basi sawa, nitakuja wakati mwingine.
Oh, okay, sawa, karibu, usisahau kuomba.
Okay, sawa, uwe na wakati mwema.
Kwako pia.
Naona mpaka nyumbani usaidie nini?
Mimi unisaidia au wewe?
Kwa lipi?
Uachane na kuvuta sigara, kusuka. Hizo ni fashion za wanawake, sio kwako wewe na wasanii pia. Kwa hiyo wewe bado haujafikia huko.
Mimi mnanishangaza kweli. Kuna jingine au ni hilo hilo tu?
Hapana, ni hilo hilo, ubadilike, umrudie Mungu. Kwa Mungu kuna kila kitu.
Unajikuta mama mtumishi unaniletea neno, au sio?
Hapana, mimi nakushauri tu, kwa Mungu kuna kila kitu.
Ah, naona kama unanipotezea muda wangu tu. Sasa sikia, karibu tena kwa upande mwingine, sawa?
Mpendwa, mpendwa.
Salama mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wewe ni mwenyeji wa mazingira haya?
Yeah.
Nilikuwa namuulizia rafiki yangu moja John Viatu hapa, sijamuona kabisa. Nimeenda nyumbani kwake, nimerudi hapa kazini kwake, sijui hata kaenda wapi.
Ah, John yupo. Sema labda atakuwa kwenye mishemishe zake tu, lakini yupo.
Sijui kaenda wapi, maana nilikuwa na shida naye hapa.
John yupo, atakuwa labda kwenye mishemishe zake. Sema nini, nilikuwa nakuja kwako, kumbe haupo.
Ya, sipo, niko hapa, nilikuja kumwangalia rafiki yangu hapa, sijui kaelekea wapi.
Okay, basi ngoja niende huko mbele hivi, baadaye baadaye nitakuja basi.
Basi sawa, karibu.
Asante.
Haya, baadaye.
Bye. Ah.
Huyu mtumishi Amos naye mimi enda kumwelezea mambo mengine kuhusiana na rafiki yangu, jinsi anavyompenda, jinsi anavyojifikiria yeye, anafika mara mambo maombi, maki utamuombea. Anaboa kweli, ila rafiki yangu kweli kazi anayo pale. Yaani hapo itabidi niende kesho kwake asubuhi nimwadisie. Hata amini kweli kweli.